Like unafaa uheal. Nani who hurt you?
Kuna mwenye amekukosea eh.
Kwani nani amekukosea bana?
Usikii
Yako ni personal.
Friday nimetext dem nikamwambia
Ah, leo niko na ma content creator wawili hapa, naomba wajiintroduce.
Ah, oya oya. Kim hapa 911 Media TV.
911 Media TV.
Eh, ndio huyo.
Hapa ni Benja. Sina mengi. Benja tu.
Inakuwaje lakini mko fiti?
Ah, tuko fresh bana, tuko fresh eh.
Nini nakufurahisha na hii Doha?
Eh, manzee Doha. Ah, mimi na challenges tu za Doha ndo huanga zinanibamba tu. Life inakuwa tu
Ni challenging.
challenging tu yani juu ikikuwa haiko challenging, haiko
Unasema siko rahisi.
Akukwangi ni kungumu.
rahisi. Ni kungumu.
But again tunapenda venye kuko juu kunafanya tukue motivated ku move on in life, unaona?
Eh, si ndio hiyo. Kabisa kabisa.
Juu kaa kungekuwa ku smooth sahi hata tungekuwa ingekuwa kuna kungekuwa kuna bo.
Ingekuwa boring. Tungekuwa tu kijani. Eh, si ndio hiyo.
Challenges ni kama gani?
Eh, my friend, yenye inapatiwa mde mmoja unapata lazima atajifeel, unaona?
Lazima ajione keki, juu ni wachache.
Eh, plus ile status yenye sisi tuko kama Wakenya manze, zile job zenye tunapiga. Alafu sasa unapata kuna wale wasee wenye wako na job za juu. Sasa mdemu atachagua nani? So kwanza akisikia umemgotea na Kiswahili.
Hapo hata wewe ungechagua nani kweli?
Unajua ukipenda msee, kitu yenye nasema ni mapenzi uangaliangi huyu jamaa anafanya nini, huyu anafanya nini.
Jiweke kwa kiatu yake pia.
As long as umeona msee mnaweza move on na yeye in future, mnaweza kaa na yeye in 30 years, unamchukua mna build future. Juu at the end of the day hata wakitukataa saa hii watakuja kututafuta in the next, wakimaliza wakifika hapo karibu na chikidema anaanza kutafuta msee akifika 27.
Oga hawezi muoa, haezi
Oga oga hawezi muoa. Oga ni kutulia.
Oga hawezi mpeleka kwao.
pelekwa Nigeria, haezi pelekwa Nigeria udem.
Ndio hiyo nasema ni washamba. Juu huwezi hapa tumekaa kila mtu amepiga 2 years 3 years, ndio? Niko sure umekula Mnepal maybe once ama hujai mkula. Trauma force. It's very hard.
Ni kweli.
Hawa wasee wanakuanga washapa hapa, lakini mademu wetu wa Kenya they are very useless here.
Eh. Nani huyo alikukosea?
Demu nenda anapatana na
Who hurt you?
Nani alikukosea baba?
Mpakistan. Si, zi, tunaongea fact.
This
Demu ameenda hapo amechukuliwa na msee wa taxi, ashapanua.
Nani alikukosea? Eh.
Trauma force. Unaenda hapo unapatana na Mnepal ashakula Mkenya, lakini si hatujai wakula.
Walai, hata sio Mnepali, hata Wabangali na Wapakistani bana.
Hata Wabangali
Wanaume wa Kenya.
Wanaume wa Kenya vibaya
na si hatujai waua.
Ah, hapo wanachoma.
sana. Ati wanasema ni wazungu. Wanasema ni wazungu.
Wanasema ni wazungu.
Anaita Mpakistani mzungu bana.
But kama wewe ni Mkenya na wewe ni dem na unaona hii kitu, jua kuna venye mnakuanga chini hapa na
Punguza kiburi.
Lakini Benja na feel like unafaa uheal.
upunguze kiburi.
Nani who hurt you?
Kuna mwenye amekukosea eh.
Kwani nani amekukosea bana?
Usikii
Yako ni personal.
Friday nimetext dem nikamwambia si ukam tufanye mambo. Akasema ana kam. Una imagine aliingia kwa metro akafika kwa metro akatekwa.
Ah.
Akaenda.
Hakufika. By the way ulinichapia, huyu mtu alinichapia.
Niko na text walai naweza kuonesha. Iko hapa.
Kwani uko unafika bei wewe?
Aliniambia nishatekwa. Aliniambia mimi nimeenda place, akaenda desert.
Wacha.
Walai. Hiyo si Friday kulikuwa na watu wanaenda desert.
Si line, kulikuwa na
Kulikuwa na watu wanaenda Sea
Ah, ya, kulikuwa na hiyo form.
akaenda kutingisha matako huko.
Nilikuwa nisha book nyumba. Walai siwadanganyi. Ndio maana saa hii nasema mademo wa Kenya hapa
Sauli
Maybe ulikuwa umebeba mung'ei.
hapa. Hapana, sikuwa na mungai, sikuwa na anything.
So ulifanyaje hiyo keja ulikuwa umebook?
Walikuleo do.
Hata wewe ungeenda udozi.
Ungeenda hata unyonge ndugu
Ungeenda tu udozi alafu tena eh, si ndio?
Ama ninyongee huko.
yangu, ungeenda huko unyonge ndugu yangu. Hiyo story ishi.
Masaibu ya Doha baba.
Usikubali hiyo do iende hivyo.
Masaibu.
But wewe kama ni dem uko hapo, usiifanyia msee wako hivyo, si fiti.
That brings me to the question, how much should a man spend on a date? Juu mademu anasema nyinyi wangati wa Kenya.
Tuanze hiyo side.
Una feel aje?
Ati how much?
How much should a man spend on a date?
Kwani unajua si ati lazima iwe mwanaume ndio ana spend. Lakini okay, kwangu mi nikiongea, mimi nitaspend kwa mde mwenye mi najua napenda. Lakini kama ni wao wengine, mi sikufurahishi na pesa yangu.
That's true.
Niite stingy, lakini pesa yangu hukuli.
Na si unataka hiyo kineme ndugu yangu.
Ai baba, itakuja kama anataka.
Si pia anataka, si pia anataka.
Ye pia anataka kwani?
Si mnasaidiana. Si pia anataka.
Unasema ni win-win situation.
Ni win-win.
Si ndio hiyo?
Pia anataka kukunwa pia yeye.
Si ndio?
Si wewe peke yako. By the way, hata mademu wanajibamba sana kwa hii kitu, wanafaa watulipe.
Si ndio?
Ni ukweli?
Eh, wanatuambia shukran bana.
Juu unatumia na ji yako pale, umeingia na kengele zako.
Shukrani bana, mimi nimejibamba. Si ndio? Unatumia nguvu mingi. But challenges ni mingi. Mimi sana sana mademu. Sasa sitaki story za mademu.
Lakini wacha niulize aje, kwa nini madem, wacha tuseme ni East Africa cause nimesikia Country mpaka Uganda, Tanzania.
Uko focus. Mandugu zetu UG.
Kwa nini mademu wa East Africa, wa Kenya, UG, Tanzania wana prefer West Africans than sisi wenyewe wa Kenya ama wa Uganda? Kwa nini?
I guess ni hawa wasee wanafika bei. Hawa wasee wana simp sana. Ama West Africa.
Cheki. Let me say this. Sio kila Mkenya anaingia box ya Nigeria. Ina depend na kwenye umegrowia. Kama nyinyi maskini, wacha nitumie hii jina.
Ni ukweli.
Kama wewe ni maskini, you are poor. Unafanya everything ndio upate pesa ya kutuma home juu gharama ni mingi. Kama wewe ulikuja hapa Doha mko fiti,
Dream ya kutoka block.
Kama wewe ulikuja huku kutafuta job, ile kutafuta job ndio usurvive kama kila mtu. Hauwezi kuwa na shughuli ya West Africa.
Ni ukweli.
Lakini kama tunaona wewe ni dem na uko na Nigeria, man, you are poor.
Poor mentality.
Tunajua you are poor hadi kwenyu, hadi kwenyu, acha tuseme ukweli leo, hadi kwenyu mko poor. Ndio maana unatafuta pesa extra.
Huwezi taka kuuma race ingine.
Zi hapo Hapana, Si wanasemanga nini?
Labda wanataka exposure tu wasikie.
Si tuko hapo juu ya do.
Si ndio hiyo, wengi ati mimi niko hapa tu nimkule pesa.
Asikie BJ ya Nigeria inakaa aje kwanza.
Pesa, pesa. Unapata sisi hata labda tuko fiti kuliwaliko.
Ni kujaribu vitu mpya.
Hakuna unajaribu mpya na mwangalie.
Na wale wenye wanasema ati sisi tuko stingy.
Sisi unajua dem akisema hivyo, huyo ni mshamba sana. Unajua ni kwa nini? Kama dem anakupenda, anafaa akuje akuelewe situation yenye uko hapa, tuko kuishi. Hapo huwezi pata citizen, si ndio?
Ni ukweli.
Tuko hapa for a period of time. So dem anafaa ajue kama tunalipa nyumba ni 50-50.
Turudi home. Ni kweli.
Hata kama nitalipa hiyo nyumba, kuja na food, kuja na madrinks. Huyo ni dem sharp, dem wa tao.
Kama umepika.
Patana na dem wa ushago. Ah, mimi nataka kila kitu, kiatu.
Kuja KFC, lipa Uber.
Pika sembe ukam.
Huyo ni dem wa ocha.
Na anakuja akiwa ameweka nini sheni. Ameweka sheni manguo, anakuonyesha nataka hii.
Ameweka Anakuonesha nataka hii,
Nataka hizi, unaona babe, nataka hii.
Anapitia Shein overnight.
Bana.
Kabla ni noma.
So ukipatana na dem kama huyo, jua kwao ni maskini na ni ushago. Mademu watao wana hiyo ufala.
Na hiyo story umeongelea citizenship, ataacha mimi ni wabash kidogo. Kuna mademu wako Gulf. Instagram asheka hapo flag ya Qatar.
Ndio hiyo.
Wewe ni mfanyikazi. Wewe si citizen. Ukikufa huwezi zikwa hapa.
Huwezi zikwa hapa nyumbani.
Ati ameweka Kenya Dubai. Wewe ni mfanyikazi, salimia watu tukipatana pale Metro.
Salimia watu.
Bana, nimepatana na mwingine hapa hivi manze, unamsalimia man, unafikiria ni Uganda.
Anakubluetick.
Na saa hizo ako na haka ka flag.
Ako na bracelet ya Kenya.
Bana,
Ako na hii ya Kenya manze, unaona huyu ni Mkenya.
Hata hawezi ongea nini Kiswahili, anaongea Kizungu.
Lakini akisikia Kiswahili, my friend, anaenda.
Akupati kabisa.
Hii ni ya mademu wenye wote tunapatana
Salimia watu.
Kiburi.
Salimia watu bana.
Alafu muavoid kupanda hiyo family club hapo, family category kwa Metro.
Kama huwezi tugotea inamaanisha
Panda hapo standard tupatane.
Si ndio hiyo?
Panda kitu kingine.
Au sio?
Ah, mademu wetu bana, mnatuangushanga. Mko na ushamba.
Wewe, kuna mtu alikukosea baba. Huyo mpigie tu simu mwambie hapana, ulinikosea.
Disclaimer, ni maoni yake hii. Tuendelee kusubscribe hapo.
Si ndio hiyo, subscribe.
Hiyo ni maoni ya Benja, si ya podcast.
Si ndio hiyo.